Bima Pub, urahisi wa maisha.
Tuko kwenye operesheni kwenye eneo letu la ukaguzi wa magari Chimbuya, ambayo kwa mkoa wa Songwe ndiyo eneo kubwa kwa ukaguzi wa magari yanayoenda nje ya nchi na yanayotoka nje ya nchi na magari ya ndani. Na operesheni ya mwezi mzima. Operesheni hii imeanza tarehe 22 mwezi wa 5 na itamalizika tarehe 22 mwezi wa 6. Tunachoangalia katika operesheni hiyo ikiwemo ubovu wa magari, madeni ya serikali, gari imeandikiwa ubovu alafu hajalipa faini mpaka imepanda. Kwa hiyo magari haya hapa mnayoyaona hapa, baadhi yake ni mabovu, baadhi yake yanadaiwa madeni ya serikali. Na ubovu mkubwa ambao uko hapa, ambao kwetu kwa eneo letu la Songwe tunachoangalia zaidi ni matairi. Barabara yetu ina miinuko na miteremko mikali. Sasa ukizembea kwenye tairi unaweza ukavuna mabuu. Ninamaanisha nini? Unaweza ukajikuta una ajali za mara kwa mara. Kwa ndio maana tukikaa hapa, mtu ambaye tairi zake kuanzia mbili kama ni vipala zinatoa nyaya, lazima azuiliwe kuendelea na safari, anunue tairi zingine ndio tumruhusu kuendelea na safari. Kwa mkoa wa Songwe sasa hivi ni miaka miwili tunahamasisha madereva kwenda kusoma ili wawe na leseni halisi za udereva. Sasa tuko kwenye operation hizo za leseni, kila dereva tukimtaka atembee na leseni yake halisi. Lakini lingine ambalo tunajitahidi kuliangalia ni ujazaji wa abiria, nalo tunaliangalia kwa undani zaidi. Lakini kingine ambacho tunakiangalia ni tiketi mtandao, magari ambayo yanakwenda mkoa kwa mkoa. Mfano inatoka Sumbawanga kuja Songwe, Songwe kwenda Mbeya, Mbeya mpaka Njombe. Unakuta abiria wamekatiwa tiketi ya karatasi. Maelekezo ya serikali, kila abiria apewe tiketi mtandao. Nayo tumeyakamata hapa, tumewaadhibu.
Zoezi ambalo tulikuwa tunaendelea nao hapa ni ukaguzi wa magari, magari mabovu, madereva ya ulevi. Kama mnavyoona hapa nimefika namba, magari yamezuiliwa na baadhi ya leseni ambayo ni photocopy zimezuiliwa. Kwa hiyo tunawasihi madereva na tumewashauri madereva. Dereva ni mtu wa kwanza kabisa anayeliona gari. Kiukaguzi, dereva anatakiwa akague gari lake kabla hajaanza safari. Kwa hiyo tunawasihi madereva wasione ni usumbufu na waambie mabosi wao waweze kurekebisha magari yao, kwani wao wana wajibu wa kutengeneza magari yao.
Sambamba na operesheni ya makosa mbalimbali ya usalama barabarani, pia tumejikita katika kutoa elimu kwa abiria wote ambao wanasafiri kutoka mikoa mbalimbali pamoja na mkoa wa jirani, mkoa wa Mbeya, kuja katika mkoa wetu wa Songwe katika miji ya Tunduma pamoja na Ileje. Kimsingi tumetoa elimu kwa abiria ikiwa ni kufichua taarifa zote za madereva ambao kidogo wanakuwa wanakiuka sheria za usalama barabarani, kwa maana ya kwamba wanaendesha mwendo kasi, pia wanafanya wrong overtaking katika maeneo ambayo ni hatari, especially katika milima Senjere ambayo ni sehemu ambayo kuna kona kali na ni eneo hatarishi, kwa kuwa kumekuwa na matukio mengi ya ajali.
Mimi naitwa Juma, mmiliki wa magari ya usafirishaji wa mizigo na abiria. Natumia Bima Pap kwa sababu inaruhusu kuweka TIN namba yangu wakati wa kununua bima. Inafanya iwe rahisi kudai VAT kutoka TRA kwa kutumia hati hiyo hiyo ya bima. Uwezo wa kupata mkopo bwana. Hii inasaidia sana kugharimia mambo mengine ya uendeshaji hata kama bajeti inabana.
Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.